Yenu ya kuendesha tena miaka 5 ijayo, kuna mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuyatekeleza kwenye sekta zote hizo: afya, elimu, maji, umeme, kilimo. Na ninaposema kilimo ni pamoja na kilimo na ufugaji. Hata shughuli za uvuvi na zenyewe zinaingia kwenye kilimo. Kwa serikali yenu itaendelea kwenda kufanya shughuli hizo kwa nguvu kubwa kama tulivyofanya miaka 5 iliyopita. Sasa nataka nigusie mambo machache ambayo tutakwenda kuyafanya, aidha yameanza, tutayamalizia na tutakwenda kuyafanya huko mbele. Lakini la kwanza, kule Urambo na Kaliua, umeme bado haujawa wa kutosheleza. Tuliwaahidi kuwekea kituo cha kudhibiti au kupeleka umeme, kupoza na kupokea na kupoza umeme, na sasa tatizo hilo Urambo na Kaliua limemalizika kabisa. Lakini katika hatua nyingine tunakwenda kuweka kituo cha kudhibiti mifumo ya usambazaji wa umeme kule Ziba kwenye wilaya ya Igunga, ili tutakapomaliza kupeleka umeme kwenye vitongoji, vituo viwili hivi vitakuwa vinadhibiti, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa huu. Ndugu zangu, tuliahidi kufanya upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tabora. Upanuzi ule sasa umefikia asilimia 95 na kiwanja kinaendelea kutumika. Tabora kinakwenda kuwa na kiwanja kikubwa na kizuri cha kutua ndege kubwa zaidi. Ndugu zangu, pia kwenye sekta ya kilimo, na kuna maombi machache yamekuja hapa, tunakwenda kuweka mkazo. Kwanza tutaendelea na ruzuku zetu mpaka pale tutakapoona imetosha, lakini ruzuku zinaendelea, mbolea, pembejeo, chanjo na mambo yote, ruzuku zinaendelea. Lakini tunakwenda kufanya maboresho ya minada, ujenzi wa majosho zaidi na kutoa chanjo zaidi. Kwa upande wa kilimo cha mazao, tunakwenda kuendelea na ujenzi na ukarabati wa skimu za kumwagilia ili wakulima waweze kuzalisha mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Ndugu zangu, kwenye maji, najua ndani ya mkoa huu wa Tabora tumefikia asilimia 67 au karibu 70, lakini kuna miradi mingi ambayo inaendelea kutekelezwa na itakapokamilika tunatarajia mji au mkoa wa Tabora uwe una maji ya kutosha na kwamba kila mwana Tabora ana maji ya kutosha. Nimesema ndani ya mkoa ni asilimia 67, lakini sio, ni Sikonge peke yake, wilaya Sikonge ndiyo ambayo yuko kwenye asilimia 67. Sasa maeneo mengine tumefanya kazi nzuri. Sikonge iko asilimia 77, 67, lakini mradi unaotoa maji Ziwa Victoria na mradi wa miji 28 unakuja kumaliza dhiki ya maji ndani ya mkoa wote wa Tabora. Ndugu zangu, kuna miradi ya kitaifa ambayo inapita hapa Tabora. Kwa mfano, bomba la kusafirisha mafuta ghafi yatakayotoka Uganda kwenda Tanga. Mradi huu unapita kwenye wilaya za Nzega na Igunga, na mradi huu unakwenda kuzalisha ajira kwa vijana wetu watakaokuwa na sifa za kufanya kazi kwenye mradi ule. Lakini vile vile ujenzi wa reli ya kasi SGR ambao unatoka Makutupora kuja Tabora Na Tabora kwenda Isaka. Mradi huu unapita maeneo ya Uyui, Tabora, Nzega, Urambo na Kaliua. Na kati ya maeneo haya kutakuwa na vituo ambao watu wanashuka na kupanda. Na kwenye maeneo ya vituo kule kutakuja maendeleo mbalimbali, biashara zitakazowekwa na sekta binafsi, lakini pia maghala ya kuhifadhi bidhaa zitakazosafirishwa na reli hii. Kwa hiyo hiyo ni ajira na fursa za biashara ambazo tungewaomba sana wananchi wa Tabora kutumia fursa hizo ili kukuza uchumi, kupata ajira na kuendeleza biashara. Swala jingine ndugu zangu ni miundombinu ya barabara mjini na vijijini ndani ya Tabora. Sasa niseme kuwa kitaifa tuliimarisha TARURA na kuongeza bajeti ya mwaka au mwaka huu wa fedha kutoka takriban shilingi bilioni 700 hadi trilioni 1 milioni 900, karibu bilioni 2 kwa TARURA ili kufungua barabara vijijini na kujenga barabara za changarawe maeneo mbalimbali zitakazopitika kwa mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, kazi ambayo TARURA wameifanya vizuri sana. Lakini niseme kwa hapa Tabora Manispaa, ninafahamu kuwa kuna malori yanayopita ndani ya manispaa kutokea mikoa mingine, na kwa vyovyote vile ndani ya manispaa tuna uhaba ufinyu wa miundombinu wa barabara. Hivyo basi nina furaha kuwajulisheni kwamba tunakuja na ujenzi wa barabara mpya ya mzunguko au ring road ya Tabora mji. Tumeshaifanyia tathmini barabara hii itakayokuwa na urefu wa kilomita 82 ili kuhakikisha magari yote yasiyokuwa na ulazima kupita ndani ya mji wa Tabora yanapita barabara hiyo ya nje na kwenda yanakoelekea. Tunataka Tabora yenye historia kubwa iwe na hadhi kubwa pia. Lakini katika hatua nyingine ndani ya mkoa wa Tabora tunakwenda kujenga madaraja 133 katika barabara ambazo tumeziweka kwenye ilani. Kuna barabara kadhaa ambazo ziko kwenye ilani zinakwenda kujengwa. Barabara hizi zitakuwa na madaraja 133. Lakini pia tunakwenda kuweka taa za barabarani 2300. Kwa hiyo Tabora na wilaya za Tabora zitapata fursa ya kufanya biashara kwa masaa 24, kwa sababu umeme ni usalama, umeme ni mwanga. Umeme pia unasaidia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunakwenda kuweka mataa ili vijana wetu hawa wapate fursa za kufanya biashara kwa masaa 24. Na barabara nilizozisema zitakuwa ni barabara za mkakati kama zilivyoombwa maeneo mbalimbali ambako tumezunguka. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na maendeleo ya Tabora yaliyopo na yale tunayokwenda kufanya, niseme Tabora oye! Wana Tabora, nani kama CCM? Haya, kwa sababu sherehe hii ya send off inaelekea kumalizika na kwa sababu leo ni Ijumaa, watu wanafukuzia maeneo ya ibada, nataka nitoe shukrani kwa wanatabora, uongozi wa chama mkoa na wilaya zote na wote walioshirikiana nao, tunawashukuru sana. Tunashukuru kwa maandalizi mazuri, tunashukuru kwa mapokezi makubwa, tunashukuru wananchi kwa kujitoa kwa wingi kila tulikopita. Tunawashukuru sana.